Hi there. Let's talk about love. Leo nataka nikukumbushe kitu kuwa usimchase bibi wako ila umuattract. Don't chase love, attract love. Najua unatumia nguvu zako zote na akili yako yote ili kumfanya bibi wako ajue kuwa unampenda sana. Staili zako zote za kupenda umeshamuonyesha, maneno ya mapenzi yote unayofahamu umeshamwambia, na unafikiri akijua kuwa unampenda sana, basi na yeye atazidisha upendo kwako. That's very wrong. Simaanishi usimwonyeshe kuwa unampenda, nope. Muonyeshe sana tu, ila make sure mnaenda sambamba. Of course, hamwezi kufanana kwenye jinsi ya kuonyeshana upendo kwa sababu kila mtu ana style yake ya kupenda. Ila kuna the way ambavyo anakutreat, unajua tu kama huyu mtu tunaenda sambamba ama anasindikiza tu. Na mimi nachokataa ni pale unapoona humuelewielewi, yupo kama hayupo, afu wewe unakomaa kumwaminisha that umefall sana kwake. Na huko ndo kuna kusema mimi kwamba ni kumchase au kumfukuzia, yani unamfukuzia bibi wako. Ukweli ni kwamba kwenye situation kama hiyo, ukiwa unamchase, yeye ataendelea kukimbia. Yani kama si upo kwenye momentum ya kumfukuzia na yeye anaendelea kuwa kwenye momentum ya kukimbia. Hizo zinakuwa ni mbio. Wewe upo nyuma yake bize, huna uhakika kama anakupenda au vipi, na uko bize kumuuliza kwamba hivi unanipenda kweli? Au unamwambia nipende, usiniache, usiende kwa mwingine. Au unamwambia wewe utakuwa na mambo yako tu, unanichosha. Yaani unakuwa ni maneno yale ya malalamiko ndo yanakutoka wewe. Na yeye ndo atazidisha mbio zaidi ili akae mbali kabisa na wewe, kwa sababu hayo maneno unayomwambia huku unamchase yataendelea kumboa kila siku. Yaani hata kama ungekuwa ni wewe, ukiona kitu kinakufukuza nyuma yako, utasimama? Si utatimua mbio zaidi? Sasa ndivyo ilivyo psychological kati yako wewe na bibi wako sasa hivi. Mko kwenye mbio. So usimchase, badala yake umuattract, umvute, umvutie kwako. Umemfukuzia vya kutosha mpaka sasa hivi na ameshajua unampenda balaa. So huhitaji kuendelea kumuonyesha zaidi. Sasa mruhusu na yeye akuonyeshe jinsi anavyojua kupenda. Mpe chance na yeye akuonyeshe. Kwa hiyo namaanisha kwamba stop chasing. Hapo ulipofika simama hapo hapo, geuka nyuma na uanze kurudi taratibu kule ulikotoka. Alafu utaniambia kama yeye ataendelea kukimbia au na yeye atasimama na kugeuka na kugeuza direction mbio na kukimbilia. Anza kujiinua, ongeza thamani yako. Na ni vizuri ukashusha thamani yake. Maanake mwanzoni ulikuwa umemuinua yeye juu sana, afu ukajishusha chini. Kwa sasa hivi wewe ndio ujiinue juu na yeye thamani yake uishushe chini. Uone kuwa unastahili kupendwa na yeye kama jinsi unavyompenda. Jijali, be smart, smell good, pendeza zako, yani just chill, no hurry, no pressure, no stress. Jiamini kuwa wewe ni mkali, atarudi tu mwenyewe kwenye mstari ukifanya hivyo. Yaani uwe na vibe nzuri ya design hii, lazima utamuattract kwako. Kitu cha msingi kabisa ni mawazo unayowaza. Mawazo ni vitu halisi. Wazungu wanasema thoughts are things. Kwa hiyo unachokiwaza wewe kiwe kibaya au kiwe kizuri na ukakiamini, ndivyo kitakavyotokea. Yaani kitajidhihirisha mbele yako. Yale mawazo mabaya kama Au kwa sababu sina hela ndo maana hanijali, au mimi nina sura mbaya, au atakuwa na mtu mwingine. Just stop, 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 stop hizo negativity. Usiziamini kabisa. Zikianza kuja tu kwenye mind yako, wewe zikatae. Yaani uwe makini kuzinotice na kuzikataa. Usikubali zikae muda mrefu kwenye mind alafu ukaziamini. Maana problem inaanzia hapo utakapoziamini ndio jinsi unavyoleta sasa vijidhihirishe kwenye maisha yako. Na hizo thoughts, hayo mawazo unayowaza sio ya kweli, maana hajakwambia yeye, hajakwambia kwamba wewe ni mbaya, hajakwambia kwamba ana mtu mwingine. Yaani ni wewe mwenyewe ndo una create kwenye mind yako. Kwa hiyo unayoyawaza sio ya kweli. Hujaambiwa, hayana uhakika wowote.
Hata kama kakuambia hivyo, but still choose kuyakataa na kutokuyabeba in your mind. Kwa sababu si bado unampenda, so huna haja ya kuchukua hayo mambo ambayo huhitaji kuweka kwenye akili yako. Endelea kuamini penzi lenu lipo hai, lipo very powerful kiasi kwamba yeye mwenyewe hawezi kulikwepa. Yaani in your mind muone anavyorudi kwako akiwa helpless, analilia kupata tena your love. Muone jinsi alivyo na mtu mwingine physical, lakini akili yake yote ipo kwako. Yaani endelea kutengeneza yale ambayo unayataka yatokee kwenye future. Usipoteze muda kufikiria mambo ambayo yameshatokea in the past. Mambo yenyewe ambayo ni negative. Hata kama ni ya past, basi fikiria ambayo ni positive.
Angalia video zangu zingine utaelewa zaidi tatizo liko wapi, na tatizo sio hayo mambo unayoyawaza wewe. Kwa hiyo waza vitu kama mimi ni mzuri, ninamfaa, yule hana ujanja kwangu. Kiroho kitakuwa kinamuuma sana huko aliko, anajifanya kujikaza tu, na kimuume tena mara 10 ya ninavyoumia mimi. Akija tu kichwani mwako, yani wazo likijia kichwani mwako, wewe amini kwamba kule alipo anakumiss, anakumiss, ndio maana na wewe hiyo energy imekufikia hadi umemkumbuka. Waza like kamisi mambo yangu, kamisi story zangu. Yani always be positive. Be positive juu yake baby wako, be positive juu yako wewe, jiongelee mema, yani hata sio kwenye mapenzi tu, kwenye kila kitu. Jiongelee mambo mazuri tu ili uattract mambo mazuri kwenye maisha yako. Ongelea mambo mazuri juu ya mahusiano yako. Uwe na good feelings juu ya hayo mahusiano yako. Jaza upendo moyoni mwako. Hiyo energy ya love unayoijaza moyoni mwako kwa kuwaza na kuamini mazuri juu ya relationship yenu, itamfikia na yeye, itamvuta kwako. Yaani utamvutia. Atashindwa kuvumilia na atafanya awezavyo ili kukuweka uwe karibu na yeye tena. Yaani atajitahidi muwe karibu sana kuliko hata wewe unavyotarajia. Na si kwamba eti utamvutia kwa sababu mnaonana na kuona umependeza na kuona labda umekuwa na mafanikio fulani afu ndio utamuattract atavutiwa na wewe, hapana. Yes, atavutiwa hivyo, lakini hata kama yuko mbali, mko mbali hamuonani, utamvutia tu kwenye level ya hisia, ata feel love juu yako. Utashangaa tu text zinaanza kuja, simu zinapigwa, kwa sababu hisia zinatembea, hisia zina sense. Ata sense hisia zako, ata sense ile love, afu atakuwa attracted tu kwako. Utaangalia hiyo video inayopita hapo juu. Yes, inaelezea vizuri jinsi hisia zinavyo sense, jinsi hisia zinavyokuwa connected kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, na zilivyo na nguvu of course ya kuambukizana katika njia hiyo, kwamba na yeye ata feel upendo wako, then utakuwa mwingi, atashindwa kuvumilia, atakufuata, atakutafuta. Na ukiona tu hizo simu zimekuwa nyingi, sasa hapo ndio ujue mambo yameanza kukolea. Nitaka tu kitu kidogo nikukumbushe uwe makini kwamba usimchase, umuattract. So I wish you good na baby wako.
I hope mtakuwa vizuri very soon na mtaenjoy sana love yenu. So okay, just like, comment, na ipe support video kwa kushare kwa wapendao, na kama we ni mgeni usipite bila kusubscribe na kugusa kengele ili tuendelee kukeep in touch.